Na mtazamaji, kikao cha jopo la majaji watatu Jumanne ya tarehe 22 Oktoba huenda kikategua kitendawili cha kung'atuliwa afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua na kuapishwa kwa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki. Jaji Frida Mugambi kwa niaba ya jopo hilo ameamuru kuwa kesi iliyowasilishwa na David Munyi Mathenge na Peter Gichobi Kamotho katika mahakama ya Kerugoya hapo jana isikizwe na jopo hilo la Jumanne na wala sio Alhamisi kama ilivyoelekeza mahakama ya Kerugoya hapo jana. Haya mtazamaji, yanajiri huku utawala wa Rais Ruto ukitarajia kuwa amri ya mahakama kusitisha uapisho wa Profesa Kindiki utaondolewa ili kuendeleza mpango huo. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Kufikia mwisho wa siku ya Ijumaa ya tarehe 18 Oktoba mwaka 2024, mahakama ilikuwa imesitisha mpango wa kumwapisha naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki kupitia ilani iliyotolewa na mahakama kuu huko Kerugoya. Jaji Richard Mwongo akiamuru Jaji Mkuu Martha Koome ateue jopo la idadi isiyo sawa ya majaji kusikiza kesi hiyo, na kuwa kesi yenyewe ingetajwa mbele ya jopo hilo Alhamisi ya tarehe 24 Oktoba mwaka huu wa 2024, huku kukimaanisha mambo mawili. Kwanza, lazima serikali ingesubiri hadi Alhamisi hiyo kujua hatma ya kumwapisha Kindiki, au pili, wafike mahakamani Jumanne kutafuta kuondolewa kwa ilani hiyo. Ila leo Jumamosi, Jaji Frida Mugambi akiileta kesi hiyo karibu na kuamuru isikizwe Jumanne mbele ya jopo la majaji watatu ambalo tayari lipo na linalosikiza kesi zingine zilizounganishwa na zinazohusiana na swala hilo. Ni Jumatano ya wiki jana tu ambapo jopo hilo linaloongozwa na Jaji Eric Ogola na ambalo pia lipo na Jaji Anthony Mrima lilikuwa limeamuru kuwa kesi zingine zinazopinga mchakato wa kutimuliwa kwa Gachagua zingetajwa tarehe 29 Oktoba na kukataa ombi la Gachagua na walalamishi wengine waliotaka kesi itajwe Ijumaa ya tarehe 18 pindi tu seneti itakapomaliza vikao vyake. Ila sasa Jaji Frida Mugambi akisema katika amri yake kuwa ikizingatiwa dharura ya swala hili na uzito wa masuala yaliyotolewa, tunaelekeza kuwa ombi hili liwasilishwe kwa wanakesi na kujibiwa mara moja, tayari kwa kusikilizwa saa 5 asubuhi ya Jumanne tarehe 22 Oktoba katika koti nambari 18. Mipango ya awali ya kumwapisha Kindiki leo hii ilitibuka baada ya ilani hiyo ya mahakama ya jana, huku uwanja wa Uhuru Gardens ulionuiwa kutumika kwa hafla hiyo ukisalia na shughuli zingine na ishara tu za matayarisho zaidi. Inaaminika kuwa serikali iliona bora kutii sheria, labda kutokana na wanasheria wa Profesa Kindiki mwenyewe ambaye sio tu afisa wa mahakama bali pia ni profesa wa sheria na hangetaka kuchafua wasifu wake wa kisheria. Ibrahim Karanja, NTV.